Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu Machi 9 mwaka 2015. Naitwa Lilian Mtono, tafadhali ungana nami. Ninaanza kuangalia gazeti la Mtanzania. Marando Dr. Slaa alinusurika kuuawa, adai mipango ilikuwa ikisukwa na mlinzi wake. Baadhi ya vigogo Chadema wampa kichapo akutwa na muda wa maongezi wa milioni 7. Alikuwa akitumia simu yake kurekodi kila kilichokuwa kikizungumzwa kwenye mikutano yetu na kusambaza, na iligundulika akiwasiliana na watu waliofika 22. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania, lakini kwa urefu katika ukurasa wa ndani. Kizaazaa chaibuka watoto 18 waliofungiwa Moshi, habari pia katika ukurasa wa 4. Na utafiti paracetamol hufupisha maisha ya binadamu, ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Matumizi ya kila siku ya dawa za kupunguza maumivu ya paracetamol huongeza hatari ya ugonjwa wa moyo, kiharusi na kufupisha maisha ya binadamu, utafiti mpya umeonya. Paracetamol hupendelewa zaidi na madaktari wengi, hudai si salama kulinganishwa na aspirin ambayo imehusishwa na kuvuja damu tumboni na ibuprofen inayohusishwa na magonjwa ya moyo na kiharusi. Habari kwa urefu katika ukurasa wa pili. Gwajima asema huwezi kutenganisha siasa na dini, habari pia katika ukurasa wa pili. Na NCCR kumteua Dr. Kahangwa urais 2015. Umoja wa vijana wa chama cha NCCR Mageuzi umempitisha Dr. George Kahangwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho, ambaye atachuana na wagombea wengine watakaopitishwa na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Ukurasa wa tatu, Kinana arusha kombora Ikulu, ni habari inaandikwa kutoka Dodoma. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amemshauri katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue awachukulie hatua watumishi wote wa serikali wanaohusishwa na mgao wa fedha za escrow. Kiongozi wa CNDD-FDD ajichimbia msituni, ni habari inaandikwa. Picha za mwenyekiti wa zamani wa chama tawala cha CNDD-FDD nchini Burundi Hussein Rajab, ambaye wiki iliyopita alitoweka jela pamoja na mkuu wa ulinzi na usalama wa gereza la Mpimba, zimezagaa mitandaoni zikiwaonyesha wakiwa msituni. Kuonekana kwa picha hizo za Rajab wakiwa msituni kumepunguza hofu ya kuuawa kwa kiongozi huyo na serikali ya Burundi. Habari katika ukurasa wa tatu. Tumefanya mabadiliko makubwa mamlaka ya bandari, habari pia inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Na mvua nyingine kubwa yanyesha Kahama, ni habari kutoka Kahama. Baada ya mvua kubwa kunyesha wilayani Kahama mkoani Shinyanga na kusababisha vifo vya watu 46 katika kijiji cha Mwakata wiki iliyopita, mvua nyingine imenyesha juzi na kuharibu nyumba 38 katika mji wa Kakola, kata ya Bulyanhulu wilayani humo. Habari katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne ni habari zikiandikwa kutoka ukurasa wa kwanza. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amenusurika kuuawa na mlinzi wake. Hilo limebainika baada ya kitengo cha ulinzi cha chama hicho kutibua mpango unaodaiwa kuratibiwa na maofisa wa idara ya usalama wa taifa wa kumuua kiongozi huyo kwa kumtumia mlinzi wake binafsi Halid Kangezi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Mabere Marando alisema Kangezi alikuwa mlinzi binafsi wa Dr. Slaa katika kipindi cha miaka miwili. Amebainika kutumiwa na vyombo vya usalama vya nchi pamoja na CCM kwa kuvujisha siri za chama hicho na kupewa kazi ya kumuua katibu huyo mkuu wa Chadema. Kizaazaa chaibuka watoto 18 waliofungiwa Moshi, habari katika ukurasa wa tatu wa nne kumradhi. Zaidi ya raia 500 wamezingira nyumba moja iliyokuwa imefungia watoto 18 wenye umri kati ya miaka 13 hadi 17 mjini Moshi. Watoto hao inadaiwa walifungiwa kwenye nyumba hiyo yenye vyumba vinne na choo kimoja, ambapo inadaiwa walikuwa wakifundishwa masomo ya dini. Inaelezwa kuwa watoto hao walifungiwa kwenye nyumba hiyo kwa muda wa miaka 3 huku wakifundishwa masomo ya dini, hali iliyozua hofu kwa wazazi wa manispaa ya Moshi. Ukurasa wa 4 pia habari inasema JK ajivunia usawa katika serikali yake. Habari inaandikwa kutoka Morogoro. Rais Jakaya Kikwete amesema akiwa anaelekea kumaliza kipindi chake cha uongozi, anajivunia kulitekeleza kwa vitendo tamko la Beijing linalotaka wanawake kupewa kipaumbele katika uongozi na kiuchumi. Ni gazeti la Mtanzania. Habari Leo, albino mwingine akatwa kiganja, ni mtoto wa miaka 6, mama acharazwa bakora. CRDB atoa milioni 20 kupambana na wauaji wa albino, ni habari katika ukurasa wa pili. DC mbunge watuhumiana, habari kutoka Kahama.
Mkuu wa wilaya ya Kahama Benson Mpesi amedai kuwa mbunge wa jimbo la Nsalala Ezekiel Maige amemwandalia kundi kubwa la vijana ambao wamepanga kulipiga mawe gari lake kutokana na msimamo wake aliouweka katika ugawaji wa chakula cha msaada kwa waathirika wa mvua kubwa ya mawe iliyoua zaidi ya watu 46 katika kijiji cha Mwakata wilayani humo. Habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele Habari Leo. JK asema wanawake jitokezeni urais, asema wanaweza, aliwapima katika utawala wake. Habari pia katika ukurasa wa ndani. Hii ya albino kukatwa kiganja ni habari kutoka Sumbawanga. Licha ya serikali, jamii na jumuiya ya kimataifa kukemea ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi, bado kuna wanaoendelea kung'ang'ania na mila potofu za kuamini kuwa kwamba bila ya ushirikina unaohusishwa na matumizi ya viungo vya albino hawawezi kufanikiwa kimaisha, iwe katika siasa ama biashara. Ukurasa wa tatu, Kagame Kenyatta msifu Kikwete ni habari kutoka Kigali, Rwanda. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema hatua ya mwenyekiti wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Rais Jakaya Kikwete kuhudhuria mkutano wa 9 wa nchi zilizoungana kutekeleza miradi ya miundombinu ukanda wa kaskazini ni hatua muhimu katika kufungua utekelezaji wa miradi ya miundombinu katika kanda nyingine za EAC. Mhadhiri UDSM atajwa urais kupitia NCCR, habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, JK asema wanawake jitokezeni urais ni habari kutoka Morogoro. Wakati joto la kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu likiendelea kupanda, Rais Jakaya Kikwete amewataka wanawake nchini kujiamini na kutohofia kuwania urais, akisema wanaweza na hawakuwahi kumwangusha. Habari katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, hospitali ya Mwananyamala pia mashuka 200, na habari nyingine inasema serikali kuendelea kupiga vita rushwa, ukurasa wa ndani gazeti la Habari Leo. Uhuru, vigogo wa escrow wapumulia mashine. Kinana mshauri Sefue kuwasimamisha, awataka waziachie ofisi wasiwe miungu watu. Nape afichua wafadhili kwa tosa Ukawa, waliojilimbikizia vyeo CCM nao wamulikwa. Habari katika ukurasa wa 4. Albino mwingine akatwa kiganja ni mtoto wa miaka 6, baba yake alikuwa nyumba ndogo. Habari inaandikwa pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Nikiangalia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, JK yasema na staff nikiwa nimeinua wanawake, ni habari kutoka Morogoro. Mahakama yasitisha kesi ya IPTL na PAP, ni habari inasema Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha biashara imesitisha usikilizwaji wa kesi ya kupinga uuzwaji wa hisa za kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL kwa kampuni ya Pipelink Investment Limited na baadaye Pan African Power Solutions Tanzania Limited PAP. Habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru, vigogo wa escrow wapumulia mashine, habari kutoka Dodoma. Licha ya kuanza kuhojiwa na Baraza la Maadili ya Viongozi wa Umma na mamlaka zingine za uchunguzi, hali bado ni ngumu kwa watendaji wa umma waliohusika kwenye kashfa ya kaunti ya Tegeta Escrow. Sumaya Ali anawataka uongozi kwa rushwa, ni habari pia katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, Mama Salma awaga wanawake.